Mimi kwa majina naitwa Halfan Ngassa Magongo, mzaliwa mkoa wa Mwanza na naendelea kuishi mkoa wa Mwanza.
Kama jina linavyojieleza hapo, dhahiri shairi linatudhihirishia kwamba moja kati ya kijana ambaye alifanya kazi nzuri katika soka hili la Tanzania, Mrisho Khalfan Ngassa, bila shaka tunazungumza na baba yake mzazi.
Ndio mimi baba yake mzazi wa Mrisho Khalfan Ngassa.
Na mzee wangu, umepata fursa mara nyingi ya kushuhudia soka letu toka ambapo wewe umeanza kulifuatilia soka na mpaka hivi sasa, utofauti unauonaje wa zamani na hivi sasa?
Utofauti wa zamani ilikuwa ni tuseme wawekezaji walikuwa ni wachache sana, japo wachezaji walikuwa ni wengi, lakini wawekezaji katika vilabu walikuwa wachache sana. Tofauti na sasa hivi utandawazi umekuwa uko juu sana. Kwa sisi kwa kweli, kama kwa mfano unacheza mpira ukimaliza kiatu kimoja ni kinashonwa mpaka kinakubana. Lakini sasa hivi kwa kweli tunashukuru utandawazi umekuwa mwepesi kupatikana vifaa vya aina hiyo.
Tukirudi nyuma kidogo, kijana wako amefanya makubwa na jina lake limeimbwa na karibuni kila mtu ambaye alikuwa anafuatilia soka la Tanzania. Ndoto zake za kuanza kutumikia mpira zilianza toka akiwa na miaka mingapi?
Kwa umri sikumbuki, lakini alipokuwa shule ya msingi darasa la 6 na la 7, kwa kweli ilikuwa ni kazi kumpata. Kwanza nyumbani alikuwa anachelewa kurudi na shuleni alikuwa haendi. Ukweli kwamba mpira ulimchukulia muda sana. Basi tukaona sasa, kwa sababu ndio kipaji, ameona kama ni kipaji, tukamwachia afanye anavyoweza. Bahati nzuri darasa la 7 akaweza kumaliza, lakini form 1 hakuwahi kwenda kwa sababu mpira ulikuwa umekaa sana kichwani mwake.
Na kipindi ambacho ameuanza mpira ni alipata sapoti yako na kimaanisha familia kwa ujumla, au kidogo ilikuwa na ugumu wewe kumpa nafasi?
Kwa support kwangu alipata kubwa sana, kwa sababu mimi kwanza kabisa ni nafani ya ualimu wa soka la mpira wa miguu hapa Mwanza, na bahati nzuri hapa maeneo ambayo tulikuwa tunaishi sehemu inaitwa Kirumba hapa Mwanza, kwa kuna timu moja maarufu sana ilikuwa inaitwa Channel Africa, na yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa hiyo Channel Africa, na mimi nikawa ni kocha wa hiyo timu ya Channel Africa Mwanza. Basi bahati nzuri akaanzia pale, nikampa support ya kumfundisha mpaka hapo akapata majaliwa kwenda zake timu zingine.
Akumbe mtu wa kwanza alianza kumpika Mrisho Khalfan Ngassa ni mzee wake mwenyewe.
Ni kweli hilo, kwa sababu wachezaji wengi tu ambao kipindi hicho wanacheza, alikuwepo Kevin Yondani, alikuwepo Aaron Nyanda, alikuwepo watu wengi walipita sana katika hii timu ya Kirumba ambayo inaitwa Channel Africa. Wengi wengi ambao bahati nzuri wote karibia wote wakafanikiwa kwenda mbele kwenye Super League hizi ambazo wakati ule zinachezwa. Unaona?
Na Kevin Yondani pia alipita kwenye mikono yako.
Alipita.
Na kila aliyepita naweza nikasema kuna mafanikio ambayo aliyapata.
Ukweli ni kwamba hakuna aliyefeli. Na shukuru hakuna aliyefeli, na bahati nzuri na wenyewe wanajua kama huyu ni mzee wetu, akija tunasalimiana vizuri, kama kwa mwenye zawadi ananiletea, basi nashukuru. Lakini nimewalea vizuri akina Henry Joseph ni wengi wengi wengi.
Tukibaki hapo kwa kijana ambaye ni mwanao Ngassa, amehudumu katika vilabu vyote vitatu.
Ndio.
Nazungumzia Simba, Yanga na Azam pia.
Ndio.
Ni upande upi ambapo yeye alikuwepo ulikuwa unaona kabisa Ngassa anafurahia sehemu ambayo yupo?
Mimi naona yeye alifiti sana kwenye timu ya Yanga Afrika. Hapo ndo alifiti, tofauti na timu zingine alizokwenda. Lakini yeye mapenzi yake na hali yake ya kucheza mpira na jina lililomnyanyuka ni kwenye timu ya Yanga. Mimi nadhani Yanga ndio imemnyanyua na Yanga ndio imemtambulisha na Yanga ndio imempa mafanikio ambayo anayo au aliyokuwa nayo katika soka la Tanzania.
Ni wakati upi ambao aliupitia Ngassa ukawa pengine unamuumiza kihisia?
Kuna wakati fulani kipindi kile kocha Maximo amefika Tanzania, hakupata bahati ya kumchagua kama aidha mwaka mmoja au miezi kadhaa. Kila jina likitoka anapiga simu usiku, baba safari sikuchaguliwa, baba sasa hivi sikuchaguliwa. Basi kama mara 5 6 hivi nikamwambia usikate tamaa, kama una uwezo utachaguliwa tu. Alipochaguliwa kweli nafsi yake iliridhika sana, lakini hicho kipindi kilimuumiza sana. Kila akisikiza michezo au magazeti yakitoka jina lake alipo, kila wakati lazima aripoti kwangu kuniambia kitu kama hicho.
Kipindi ambacho Ngassa ameanza kucheza katika vilabu ambavyo vilikuwa vinashiriki kuunda ligi kuu, Ni kipindi ambacho soka lilikuwa halionyeshwi kwenye runinga kama ilivyo hivi sasa. Pengine alipokuwa anacheza mzee, ilikuwa ina kugharimu kiasi gani kusikia Ngassa akiwa uwanjani?
Ni kuwahi tu katika vipindi vya redio ambavyo vipindi vya michezo unasikiza, maana ligi alianzia akiwa Kagera Stars.
Kagera.
Unaona, sababu tulikuwa tunafuatilia kwenye magazeti au kwenye michezo. Kipindi kile simu zilikuwa hazipo, au hata kama zilikuwepo ilikuwa kipindi hicho mimi nilikuwa similiki simu.
Kipindi ambacho Ngassa anaanza kutumikia 2005, 2006 nadhani.
Kitu kama hicho, sikumbuki miaka lakini inasogea sogea huko.
Naam, na mafanikio amekuwa nayo makubwa sana katika ligi ya ndani na nje. Pengine ulitamani kumuona akifanya vizuri pia katika ligi ya nje?
Nilitamani sana lakini bahati mbaya nadhani Mungu hakupanga. Japo Mungu alikuwa anapanga, lakini yeye mwenyewe sasa Mlisho kama Mlisho alikuwa anazikataa hizo ofa, aidha kwa utoto au kwa kushawishiwa na hivyo vilabu ambavyo anavitumikia. Ukweli kama nilitamani sana naye awe nje. Hata kama tunatazama kwenye TV tunaona mtoto wangu yuko kwenye TV, basi kama wakati ule alipata nafasi ya kwenda kucheza majaribio si Marekani. Kwa kweli tulikesha kwenda kusubiri kucheza tumuone anavyocheza na Manchester United wakati ameenda Marekani. Sasa kipindi hiki ukweli kama nilitaka, lakini kwa sababu yeye mwenyewe maamuzi yake siwezi kuyapinga.
Uliwahi kumuhusia kwamba pengine hizi nafasi unazozipata hazitakuja kujirudia?
Hiyo sana tu sana. Nikamwambia kama unaona kwamba mpira ni wa kudumu, hata mimi ungenikuta bado nacheza mpira, lakini kwa sababu mpira ni kitu nani rahisi sana kuisha au kuumia au kukata tamaa tu. Ukweli kwamba yeye mjiangalie wewe mwenyewe. Sasa nadhani mapenzi aliyokuwa nayo na fikra ambazo kwanza wanapewa na watu ambao ni viongozi wake, ukweli kwamba zilimharibu. Zilimharibu.
Lakini mafanikio ambayo aliyapata alifika sehemu yakawa pia ni msaada kwa familia.
Ukweli ni kwamba namshukuru Mungu, kijana anajua wazazi wake, hilo silipingi, na namsifia na naendelea kumwombea Mungu. Anatujali familia yake, hasa wazazi wake, anatujali sana.
Baada ya kuachana na mpira sasa, maana ameondoka akiwa Dar es Salaam Young Africans. Alikuwa ana ndoto zipi hasa baada ya yeye kupisha kwenye uwanja?
Mimi siwezi kusema kama ameachana mpira kwa sababu msimu uliopita huu wa mwaka huu nadhani ligi daraja ya kwanza amecheza Ken Gold ya Mbeya daraja la kwanza. Sasa akasema alipata injury ya goti ambalo linamsumbua mpaka leo, lakini kama akipata nafasi ya kutibiwa vizuri yuko tayari kurudi, na anasema ana umri ambao wa kucheza, ana uwezo wa kucheza, basi ni kumwombea tu kwamba je, haya matibabu yake yataisha lini ili arudi katika soka. La ukweli kwamba yeye anasema bwana, kama nitafanikiwa kupona yuko tayari kurudi, kwa sababu msimu uliopita alicheza Ken Gold.
Nafasi kama akifanikiwa kupona, anajiona ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa hivi sasa?
Hapana, yeye nadhani kwamba kama atapona anataka kwanza ajitune upya. Unajua Yanga anasema hawataki wachezaji wa kujaribisha jaribisha, hata Azam hawataki wachezaji wa kujaribisha, na hawaendi na majina. Wangeenda na majina wangebaki na wachezaji rundo wa majina yao, lakini kwa sababu kama atajifiti basi aanzie huku chini, hizo timu zitamuona. Kuna wakati fulani alienda Ndanda akacheza vizuri, Yanga wakamrudisha. Kwa hiyo huwezi tu kupona ukakimbilia moja kwa moja Yanga, utapata aibu bure, unaweza kukatalia jina lako kubwa ikawa tatizo kwake.
Katika nafasi ambayo Ngassa alikuwa anacheza, alikuwa anacheza nafasi mbili. Ni mshambuliaji, ni winga pamoja na striker.
Ndiyo. Ndiyo.
Unamuona nani hasa akivaa viatu vyake katika kikosi hiki cha Yanga ambacho ameondoka kwenda kwenye vilabu vingine ndiko alipotokea?
Kwa kweli sasa hivi wachezaji huwezi kuwalinganisha sana kwa sababu kwanza namba ambazo wanacheza sasa hivi ni mchanganyiko changanyiko tu. Winga haswa permanent hayupo kwa sasa hivi karibia timu zote. Winga permanent hayupo, tofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi mtu wa namba 10 utamuona yuko winga. Winga utamuona namba 10. Kwa hiyo sijui wa kumlinganisha naye kwa sababu wakati ule ilikuwa tu kama namba 7 ni namba 7 kweli kweli, kama namba 11 namba 11 kweli. Kwa mfano miaka ya nyuma tulikuwa tunajua Lunyamila namba 11, ukimweka namba 7 ni kama vile unamuonea. No, lakini sasa siku hizi 11 anakaa namba 7 kwa sababu ya kutumia mguu wake wa kulia kuingiza kushoto ili ashuti kwa mguu wa kushoto. Kwa kweli siwezi kumlinganisha na mchezaji yote yule.
Jerson Tegete ni mmoja kati ya vijana wako pia.
Kabisa kabisa.
Unamzungumziaje yeye kwa upande wake?
Kwa kweli yule kijana naye nadhani majeruhi tu yamemsumbua sumbua, lakini mmoja wa wachezaji wazao wa mkoa wa Mwanza.
Alikuwa ni mmoja wa wachezaji wazuri wazuri, nilikuwa namkubali sana sana. Alikuwa anajua kwanza kufunga na kucheza mpira wa kistaarabu, sio wa vurugu, sio wa kutukanana na watu. Ukweli nilikuwa namkubali.
Naam. Tunaziona dabi nyingi za miaka nyuma ambayo imepita na dabi za sasa hivi, nazungumzia kwa upande wa Simba na Yanga. Kipi cha tofauti ambacho unaona sasa hivi kimekuwepo na kipindi cha nyuma kilikosekana?
Ukweli kwamba dabi za miaka ya nyuma zilikuwa ni ngumu sana sana, kwa sababu tulikuwa hatuna muda wa kupumzishwa. Kama wiki moja kabla ya mechi mnaweza mkatolewa, kama kambi iko Dar es Salaam mkatolewa mkapelekwa sehemu yote ile, viongozi ambao wamehisi kwamba tukikaa hapa itakuwa shwari. Haya, kipindi kile ilikuwa uhuru ule wa kutoka toka ukijiandaa na mechi ilikuwa hakuna, kutembelewa na watu hakuna, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wako uhuru sana, hata sasa hivi wana simu, wanaachiwa simu zao, hawana wasiwasi, familia zinaweza kumsalimia pale, yeye anaweza katoka kwa dakika kadhaa. Basi ukweli kwamba miaka ya nyuma ilikuwa ni ugumu tofauti na miaka hii ya sasa hivi.
Ilikuwa na athari pengine chanya au hasi kwa namna ambavyo walivyokuwa wakiandaa dabi hizi?
Ukweli kwamba mimi nilikuwa naona zina athari sana, kwa sababu huwezi kukaa tu ukafikiria tu tunacheza na Simba au tunacheza na Yanga tu, neno moja tu. Nataka mchanganyiko, mnajisahaulisha kabisa. Unazunguka huku, unakwenda huku, unaongea na huyu, unapata mawazo mawili matatu, baadaye ndio siku ya mechi mnakuwa fresh. Lakini sasa kuanzia wiki unakuwa na pressure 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 mpaka siku ya mchezo. Matokeo yake ligi ile ya miaka ile ilikuwa sio kandanda nzuri, ilikuwa ni kuogopa ukiharibu unaweza kuambia fulani alitoka kabla ya game ikawa shida kwako.
Mrisho Khalfan Ngassa aliwahi kuhudumu katika kikosi cha Azam Football Club. Pindi alipokuwa akikutana na Dar es Salaam Young Africans, wewe ulikuwa unasimama upande upi?
Au kweli kwamba mimi nilikuwa namwachia tu yeye anavyoamua au anavyoweza. Sana sana nilikuwa namuombea tu acheze vizuri katika mechi zote alizokuwa anakutana na wapinzani wake. Nilikuwa namuombea acheze vizuri, asiumie, asimuumize mtu na timu yake anayochezea siku hiyo ipate mafanikio.
Mzizima Dabi wewe huwa unaitafsiri vipi hasa unaposikia majiant hao wanakutana, aidha ni Yanga, Azam au Simba Azam?
Hilo nadhani waandishi mmelikubali tu kuliweka jina la Mzizima Dabi, lakini Mzizima Dabi haipo kufuatana na ubora wa vikosi. Azam sasa hivi ndio unaweza kuita nani Mzizima Dabi kwa sababu mwaka huu wana kikosi bora cha ushindani ambacho unaweza kukiita Mzizima Dabi. Lakini Azam haina ushindani wa Simba na Yanga. Kwa hiyo watu tu waandishi mmeamua kulipachika hilo jina limefiti, lakini Azam na Simba hawana upinzani wa kiasi hicho. Azam na Yanga hawana upinzani kiasi hicho. Ila kwa sababu waandishi wameamua kulikuza basi tulikubali, lakini upinzani halisi na wa dhati huwa uko kwenye Simba na Yanga.
Jumapili tarehe 25 Azam anashuka dimbani akimkaribisha Young Africans. Unategemea kuona mchezo wa aina gani mzee wangu?
Mimi nategemea mchezo utakuwa mzuri na wa ushindani wa hali ya juu, na aliyejiandaa vizuri anaweza akashinda, kwa sababu kikosi cha Azam sasa hivi sio cha kubeza. Kina watu haswa wazuri, na mpaka ukiangalia mechi kweli Azam sasa hivi wako sawa sawa. Na Yanga vile vile wenyewe ni wazuri, na bahati nzuri wao wana nia. Walivyoanza wanataka wamalizie vile vile. Kwa hiyo sasa mechi itakuwa ni nzuri na ngumu kila upande.
Wewe utasimama upande gani kati ya Yanga kwa Azam?
Kwa kweli mimi mara nyingi namshukuru Mungu, huwa sina ushabiki wa timu yoyote ile. Iwe Simba, Yanga, Azam. Huwa nashabikia tu timu kama kuna ndugu yangu, kama kuna mtoto wangu, kama kuna jamaa yangu wa karibu, ndio kidogo naweza kuisupport support. Sasa bana leo timu fulani ishinde au itatoka hata draw kuliko kufungwa.